Tasnia ya comedy imekuwa ni moja kati ya tasnia ambayo imewaokoa vijana wengi kwenye maisha suni tu baada ya matamasha mbalimbali kuanzishwa na watu ambao waliona kwamba tukiweka effort kwenye engo hii basi kuna baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya vijana ambao of course wana talent kwenye masuala ya comedy wanaweza wakanufaika, si ndivyo? As we know before, tulikuwa tuna majukwaa machache na tulikuwa tunaona kina Joti, kina Masanja ndio walikuwa wananufaika na vitu hivi, lakini baada ya watu mbalimbali kuona kwamba kwenye comedy kunaweza kukawapa fursa watu wakaanzisha matamasha, na muda huu tunashuhudia matamasha mengi kama vile Cheka Tu ambayo iko chini ya Coy Mzungu, kuna Watu Baki ambao of course imekuwa ni moja kati ya jukwaa ambalo limewapa fursa vijana wengi ambao wana vipaji na waliona kwamba yes, tukiingia kwenye engo hii basi tunaweza tukapata chakula chetu cha kila siku ambacho familia ikatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, si ndivyo? Sasa kwa kuliona hilo, Ommy Dimpoz akaona sio kesi, basi tuandalie hata tuzo ambazo zinaweza zikawapa morali vijana hawa kutokana na kazi ambayo wanaifanya, si ndivyo? Kuwaburudisha watu, kuwatoa kwenye stress za maisha ambazo always zimekuwa zinawachanganya watu wengi, si ndivyo? Sasa Ommy Dimpoz akaamua kuandaa tukio la ugawaji kwa kushirikiana na BASATA, wakaandaa tuzo ambazo zinaitwa Tanzania Comedy Awards ambazo of course zilitarajiwa kufanyika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025, lakini kutokana na mambo kutokuwa vizuri wakasema so kesi basi tusogeze mbele lifanyike tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025, ambayo siku yenyewe itakuwa ni Jumamosi ya kesho, si ndivyo? Lakini hii leo kupitia taarifa iliyotolewa na BASATA wametaja muda mahususi wa watu ambao wamepewa mwaliko na wale ambao watakuwa na ule moyo wa kwenda kushuhudia tukio hilo, kwa sababu tukio liko free kabisa, hakuna kiingilio chochote, si ndivyo? Wamesema kwamba tukio litafanyika kuanzia majira ya saa 10 za jioni mpaka majira ya saa 11. Watu wote ambao wanahitaji na wale waalikwa kuingia basi wa make sure kufikia huo muda wao wameshafika, kwa sababu ikifika huo muda basi mageti yote yatafungwa. Tukio la ugawaji wa tuzo linaenda kufanyika majira ya saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, si ndivyo? Na mgeni rasmi katika tukio hilo atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, ndio atakuwa mgeni ambaye anatarajiwa kuwepo, si ndivyo? So kwa yote ambaye anatarajia au anawiwa kwenda kushuhudia tukio hilo kwa mara ya kwanza linafanyika mwaka huu 2025 na linakuwa ni tukio la kihistoria kwa sababu hakuna tukio ambalo lilishawahi kutokea la ugawaji wa tuzo za comedy nchini Tanzania, si ndivyo? Toka tasnia hii imeanza enzi hizo za watu ambao wali associate masuala ya comedy, si ndivyo? Lakini tukio hili linatarajia kufanyika the Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, si ndivyo? Ambao kutakuwa na ugawaji wa tuzo hizi za masuala ya comedy nchini Tanzania, na kwa yote yule ambaye anawiwa kwenda kuangalia tukio hilo basi anakaribishwa, si ndivyo? Cha msingi kama hujatufuatilia kuna ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ni YouTube basi make sure unaingia sahihi on YouTube unatafuta Mbayu TV una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunakuwa tunazidumbukiza muda wote, na usisahau kumfollow Mr Info JBC kuna ukurasa wake wa Instagram anatumia kama hivyo. Chao.